Mikito ya Pwani na Rehema Saimon.
Ni baadhi ya kina dada wazuri sana, mnajisifia huko mjini. Mi mwanaume achomoi, mwanaume kwangu mi namuweza mtoto Mwenyezi Mungu kanyima nini? Mi nikwambie tu, wale manyani mnaoita, yani yule naye ana sura mbaya, shogangu sijui nani atamuoa. Wale ndo wanaolewa kwa sababu wanaume wa siku hizi mmeambiwa kabisa, anataka mwanamke mwenye malengo, mwanamke wa auti kila siku hataki. Mwanamke leo mama yake kalazwa, kesho mdogo wake anaumwa, kesho kutwa sijui bibi amefanyaje. Hawataki wanaume wa siku hizi, wanataka maisha kusaidiana, maisha kutafuta, alafu mwisho wa siku tunachanga mezani, tunatumia pamoja. Ila baadhi ya wanawake mmekuwa sana na ila za kwapa. Baadhi ya kina dada ambao hamna ndoa hapo mlipo, baadhi yenu mna mambo ya ajabu kweli kweli. Yaani unataka ukipiga kiskini chako pale upendeze, ukivaa kimini chako watu wakuone. Kwani kimini kitu gani? Sasa mimi nikwambie tu kitu kimoja, wanaume wa sasa wameamka, wanaume hawataki shida, wanakwambia wenyewe siku zote mahaba nikoleze, lakini mahaba ni uwe, mahaba ni nyonge. Mwisho wa siku kumbuka tu kauli ni moja kwamba wanaume wameamua kuamka kwenye kikao chao wakasema, jamani, si tutaoa hata hao wabaya, mzuri nitamtengeneza nyumbani kwangu. Ndo maana hata Maua Tego amekuimbia na amekwambia, I mean nani, Aisha Vuvuzela amesema kwamba kibaya siku zote kina mwenyewe. Kwa hiyo wewe hapo ulipokaa usije ukasema kwamba mie mzuri sana fulani mbaya atatangulia kuolewa mimi. Hapana, siku hizi watu wanaolewa kutokana na tabia. Kama tabia yako mbaya, ndugu yangu, kama tabia yako ya kuomba pesa, mwanaume akiona simu yako tu kidogo ukimpigia halo, baby, inakatakata, sikusikii vizuri, ikitoka hapo ndugu yangu umpati na laini kabadilisha ya simu. Anasema mwenzangu, mke wa kila siku mimi kunichuna. Jamani, kuna watu wengine kamfungia mtoto wa watu wa kiume asubuhi mpaka jioni, nakwambia akimtoa ndani mweupe hata mia ana, na ndo alitoka kupokea mshahara. Lakini siku hizi wameamka. Kwa hiyo mimi nikwambie tu dada, unayejiamini kwa sababu ya uzuri wako siku hizi. Watu walikuwa wanasema zamani uzuri pesa, lakini pia maua yapo mengi sana. Mtoto wa kike unajiamini kwa kujiita ua, tena pambo la nyumba. Mimi nikwambie tu maua yako mengi sana hapa mjini. Maua yani yanatafutwa kila wakati na maua mengine yanaletwa duniani kila wakati. Sasa nikwambie usije ukajiamini ukajithaminisha kwamba mimi ni ua bora sana kuliko ua lingine lolote. Mimi nikwambie yale unayoyaona maua yamenyeuka ndio yale yakipelekwa kwenye ndoa zao yananawili, alafu yanasimama, mwisho wa siku yanachanua na yanaleta harufu ndani. Wanaume wanataka maendeleo, wanaume wameamka. Kwa hiyo kama wewe kila siku wategemea vya kupewa, basi utapewa na wewe ufaidi. Unaambiwa siku zote usipende kupokea, tupenda na kutoa. Mwanaume anataka kidogo t-shirt, jeans. Wakati mmoja wewe ni muda mwingine unamnunulia bwana. Wewe uwezekani miaka miwili kwenye uchumba, kila siku unapewa wewe. Hey, baby nimekuletea sapa, unapokea. Baby mwanaume anataka siku moja moja na yeye mpe. Umekuja na jeans, umekuja na t-shirt, umemfanyia surprise. Kuna vitu vidogo vidogo kama mtoto wa kike vinaweza vikakufanya wewe au vinaweza vikamfanya mwanaume avutiwe sana, aseme mimi nataka kumuoa bwana, hata kama wazazi watapinga, ila mtoto wa kiume yuko tayari kusimamia msimamo wake. Sasa nasema na wewe dada ambaye umekaa hapo, si wote nimesema, ila baadhi yenu ambao mpaka sasa hamna ndoa, mchumba watatu kwa kukimbia hujui mapungufu, unasema mimi mzuri. Mimi nikwambie wazuri waishapitwa siku nyingi, siku hizi uzuri wa tabia tu mjini. Lakini pia una nafasi ya kuchangia na kutuambia kupitia 0765 555 111, 0765 555 111. Isha Vuvuzela anakuambia kibaya kina mwenyewe. Kwa hiyo kama ukiona kwako huyu mbona mbaya mbaya, mimi nikwambie tu kila mbaya ndugu yangu duniani ana mwenyewe.